Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mpenzi mtazamaji. Karibu katika kipindi cha Africa TV imepita hapa, na hapa niko maeneo ya
Ya kwa Mfipa.
Kwa Mfipa. Karibu sana mpenzi mtazamaji. Mtangazaji wako naitwa Maulid Ali. Niko na ndugu zangu hapa na kwa pamoja tunakuomba sana usitoke katika TV yako na wala usibadilishe. Kuwa na sisi hapa uone tutakayoyajadili kuanzia mwanzo, katikati mpaka mwisho wa kipindi. Karibu sana. Sasa kwanza hapa kwa nini kumeitwa Kwa Mfipa?
Sawa. Hapa kumeitwa kwa Mfipa, kulikuwa mzee mmoja anaitwa kwa Mfipa. Huyo mzee anaitwa Mfipa.
Anaitwa Kwa Mfipa.
Ndio maana ukaitwa kwa Mfipa.
Huyo mzee anaitwa Mfipa, wewe unaitwa nani?
Mfipa. Mimi naitwa Shabani.
Kwa hiyo kama hapa kunaitwa Kwa Mfipa na wakazi wa eneo hili, kama wewe unaitwa Shabani, tunasema Shabani kwa Mfipa.
Shabani kwa Mfipa. Unasema Shabani wa kwa Mfipa.
Wa kwa Mfipa. Kama na mimi ningekuwa nakaa huku ningesema mimi Mau wa kwa Mfipa.
Maua wa kwa Mfipa. Habari ndio hiyo.
Sawa.
Sawa, twende kazi.
Sasa ndugu yangu, kwanza hii mic hii ikamate wewe.
Nikamate mimi.
Alafu iweke karibu sana kinywa chako ili uweze.
Na kinywa au na mdomo?
Kwani kinywa na mdomo ni vitu viwili tofauti? Kinywa ni nini?
Kinywa kiko hapa, mdomo ni wa kusema.
Kinywa ni hiki.
Huku napita. Usiseme kolomelo. Kuna kolomelo na kinywa. Kinywa unaambia bwana, kinywa chake bwana akiingii maji bwana.
Kwa hiyo kinywa ni hiki.
Lakini mdomo unainuka. Sidhani mmenielewa?
Kinywa ni hiki.
Sehemu ya hii ndio sehemu ya kinywa. Kikifunga hapa maji hayaendi. Mdomo unaweza kufanya hivi, lakini hayaendi. Unaweza ukadumbukiza, lakini hayaendi.
Naye bwana, elimu kubwa, elimu kubwa.
Wewe hujalijua hilo.
Nilikuwa sijui, wewe ndio umenijulisha.
Tafuta walimu kama sisi.
Sawa sawa.
Msiumbe.
Nashukuru.
Twende kazi.
Sawa. We unaujua Uislamu?
Uislamu. Mimi mwenyewe ni Muislamu.
Safi. Uislamu una nguzo ngapi?
5.
5. Sasa nguzo ipi katika Uislamu ambayo imefaradhishwa mbinguni?
Nguzo ipi?
Iliyofaradhishwa mbinguni.
Hapo sasa unaonipeleka mambo ya ustazi hiyo.
Umeniambia nione wataalamu.
Tunakwenda utaalamu.
Umeshaniaminisha wewe unione wataalamu kama wewe. Tena unaniambia hapo tena pagumu.
Hapo sasa hapo tutakuta wale mashehe zetu ndo anaweza akachanganua nguzo ya Kiislamu.
Alafu mmegundua kitu kutoka kwa Bwana Shabani? Sauti yake imebadilika, imekuwa kama gari ya kubebea mchanga.
Hivyo hivyo fuso hiyo.
Mnaona eh?
Fuso hiyo.
Mzee wangu, maiki mali yako hii.
Hey, ana sawa kabisa.
Jina lako unaitwa nani mzee wangu?
Naitwa Mdede Suleimani Kondo.
Mzee Suleiman Kondo. Bwana Shabani hapa ameniambia kwamba nguzo za Kiislamu ziko 5. Ni kweli? Ni kweli eh?
Kweli.
Mbona umewaza sana? Ulikuwa unafikiria.
Unajua toka asubuhi sijapata chochote tumboni. Kwa hiyo hii kitu
Mimi naye nazidi kukuzidishia minyoo.
inakuwa shida.
Aha. Sasa kwa sababu tumeshakubali alichokisema Shabani kuhusu nguzo za Kiislamu 5, tumekubaliana ni kweli.
Kweli.
Sasa nguzo ipi ambayo imefaradhishwa mbinguni?
Nguzo fadhishwa. Eba, ngoja kidogo. Ngoja naipeleka kwa mwanangu.
Ndugu yangu, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jina unaitwa nani?
Naitwa Suleiman Abdallah Kelesa.
Suleiman Abdallah wa Kwa Mfipa.
Naam. Naam.
Sawa.
Ndio, ndio.
Kwanza nashukuru sana kukufahamu ndugu yangu.
Na mimi nashukuru pia.
Nguzo za Kiislamu ni 5 kweli?
Ndio.
Aha. Nguzo ipi ambayo imefaradhishwa mbinguni?
Nguzo ya kwanza iliyofaradhishwa mbinguni, nguzo ya pili. Mtume alifaradhishiwa swala aende akachukue mbinguni. Ina maana swala zipo tano katika nguzo za Kiislamu, mojawapo ibada.
Aha.
Kwenye ibada Mwenyezi Mungu, Mtume alienda kufuata mbinguni siku ya Milaji.
Kwa hiyo iliyofaradhishwa mbinguni ni
Ni ibada.
aha, kwa hiyo ni swala.
Naam.
Na hizi nguzo hizi naomba unitajie zote kwa ujumla wake. Yaani nguzo ya kwanza ni hii.
Nguzo ya kwanza ni kushahadia.
Aha.
Maana yake ni kuamini kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na mtume wake.
Sawa.
Nguzo ya pili ametufaradhishia swala, kuswali swala tano.
Aha.
Nguzo ya tatu ni kutoa zaka.
Sawa.
Nguzo ya nne ni swaumu Ramadhani, siku ya kufunga swaumu. Nguzo ya tano kwenda Albait kuiji Maka.
Kwa hapo manake nguzo ya pili ndo nguzo ya lazima.
Ile imefaradhishwa, zote ni lazima. Ile ile ndo Mtume kaenda kuichukulia mbinguni kwa niaba ya swali lako ulioniuliza.
Aha.
Ila zote zina ulazima. Sasa nimejibu swali lako lile unaambia alioenda kuifuata wapi.
Sawa. Aha.
Naam.
Bwana, nashukuru sana kwa jibu lako.
Ndio.
Nashukuru sana kwa. Au kuna mtu ambaye anajibu tofauti na hilo?
Ndio, ndio.
Eh? Hamna.
Naam.
Unaijua hija pia?
Hija naijua.
Hija zipo za aina ngapi?
Hija.
Eh.
Hija ipo, hija zipo design nyingi, lakini hija iliyofaradhishiwa na tuliopewa ipo katika nguzo ni ya kwenda kuhiji Maka. Kufanya hija ya kwenda kuhiji Maka. Lakini hija pia
Hija lakini zina idadi yake kwamba zipo za aina hii.
kwa idadi hapo sijajua, lakini mimi ninavyojua kutoka hapa kwenda sehemu fulani hija, kutoka hapa hija, lakini sasa kwa idadi kusema nguzo za idadi hapana.
Kidogo shehe anakuja naye.
Aha.
Shehe mwenyewe kakaa kimya kule aseme watu hapa hapa hapa.
Naam.
Eh.
Kitabu hapa
Naam, twende na maswali sheikh.
Eh. Sasa mimi nilikuwa nataka kujua lile, sawa, uko sawa kabisa, nimepata majibu na nimeridhika, moyo mweupe kabisa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Natafuta ili lingine la hija.
Ndio.
Ehe, hili ndio ninalolitafuta.
Ndio baba.
Mzee wangu, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kaifa?
Oh, maarab.
Tulikuwa tunakusubiri kwa hamu sana.
Hayambo. Wewe huyo.
Eh.
Wewe hujanipigia simu.
Hapa, njoo hapa.
Nimeomba namba yako hapa, nimepewa, nimekupigia, naambiwa upatikani. Njoo kae kwa hapa. Njoo kae kwa hapa.
Unaangalia.
Njoo kae kwa hapa kwa sababu hapo umewapa watu mgongo.
Baba na.
Baba na.
Naona sasa hapa tunaonana vizuri.
Naam.
Ah, kumbe
Tunaonana vizuri.
Naam.
Shukrani sana.
ita.
Kwako nimeridhika, yani sina swali kwako. Narudi kwa shehe wangu hapa.
Sura mbaya.
Ongea naye bwana Mau.
Mzee wangu, mimi naitwa Mau bwana.
Ndio. Wewe unaitwa Mau.
Aha, mimi naitwa Mau. Wewe unaitwa nani?
Hebu ngoja kwanza. Mau maana yake nini?
Maulid.
Ah, tena imaliza.
Sawa.
Majina gani ajabu ajabu haya? Bwana Maulidi, hujambo sana?
Sawa. Naam. Mimi sijambo mzee wangu, mimi sijambo.
Na mimi si jambo, namshukuru Mungu.
Buheri wa afya kama unavyoniona.
Lete habari.
Nimetoka kuuliza swali hapa, maana tunaulizana maswali tunajibiana ya kidini. Nimeuliza nguzo za Kiislamu zipo ngapi? Sheikh Shabani hapo alinijibu vizuri kabisa, akaniambia zipo 5.
Ni dhahiri.
Ehe. Nikarudi kwa shehe wangu pale Sheikh Suleiman, nikamuuliza hizi nguzo 5 za Kiislamu nguzo ipi ambayo imefaradhishwa mbinguni? Akanijibu akaniambia nguzo ya pili ambayo ni swala. Ehe, sasa umekuja umekuta nimemuuliza swali lingine hapa suala la hija. Hija zipo za aina ngapi? Ndio swali lingine ambalo nimeliuliza hapa. Kwa hiyo ulivyofika wakasema afadhali mkombozi wetu yu hai kaja alibutue ili kombolela.
Hija kwa upande wa Kiislamu iko moja, ila kuna na umra. Ibada ya hija iko hii moja, ni kwenda kuhiji msikiti mtukufu wa Maka, lakini ukitoka na hapo unaweza kwenda kufanya umra kwenye kaburi la Mtume, kwenda kuzuru.
Moja. Aha. Sawa sawa.
Lakini hija kama hija iko moja.
Sawa sawa. Basi imenitatiza, kuna watu wameniambia hija zipo 3, nikamwambia zipo 3 kivipi? Mimi ili swali nitazunguka nalo kuuliza, tunaweza tukapata watu ambao wanaufahamu zaidi, manake masuala ya dini tunatakiwa tuyatafute kweli kweli, sio ya juu juu haya.
Sasa wao walipokuambia hija ziko tatu, walikufafanulia zikoje?
Walinifafanulia.
Hayo.
Nikasema nitaenda kuuliza ili nipate kujua.
Wao walikufafanulia vipi?
Niliandika hata kwenye simu. Kwa sababu ili jambo bwana. Iko wapi ile hija? Umeona naambiwa hapa zipo tatu. Wameniambia hija zipo tatu. Ambayo ya kwanza inaitwa Ifrad. Macho yako vizuri eh?
Yako vizuri. Naona.
Unaona amesema ya kwanza Ifrad, ya pili Kiran na ya tatu Tamatu.
Ifradi, Ifradi. Ikrani. Na Tamatu.
Wao ndio wameniambia hivi. Sasa itabidi nimtafute mtu ambaye anaweza akanipa uhakika kama hiki nilichoambiwa ni kweli, si ndio?
Sasa unajua vitu hivi inaweza vikawepo, wewe ukavibisha, kumbe vipo. Umenisikia vizuri?
Kweli kweli.
Na kubisha katika masuala ya dini ni vitu ambavyo Mtume amevikataza sana, kwa sababu elimu yenyewe kwanza bahari,
Kabisa. Kubwa sana.
kila mtu amesoma anakukujua. Inawezekana sana yeye kapita huko na kayo, lakini sasa tunataka watufafanulie hivi vitu, sio kuandika andika tu, watufafanulie hii na nini, hii ina faida gani, hii inafanyika mwaka gani na kwa nini ipo.
Na kwa nini ipo? Sawa sawa, nimekuelewa.
Sawa sawa. Kwa hiyo mie mara nyingi sana huwa sipendi kujibu maswali ya maana kuyafanya kama sherehe.
Ili kufurahisha umma.
Sipendi kufurahisha watu kwa sababu wa kufurahishwa ni Mungu.
Kabisa.
Sasa unapata kumfurahisha mtu hana pepo wala moto, anapata faida gani mtu huyu? Au wewe unapata faida gani?
Na hakuna.
Na katika masuala ya vitabu, hata shekhe wangu niliosoma mwisho kabisa hapa alinikataza kabisa kabisa kubishana na vitu hivi, na alinikataza akijua kwamba unabisha kitu pengine kipo. Sasa nani anaingia kwenye lawama?
Wewe uliyebisha.
Wewe unaibisha. Kwa nini unabisha?
Na kitu huna ufahamu nacho.
Mimi ufahamu wangu nilikuwa nikijua hija iko moja, kumbe ziko tatu. Lakini mimi najua baada ya hija kuna na umra, hili nalijua,
Kwa hiyo mzee wangu, kumbe hili swala nimekuja kukuongezea.
na ndio maana yake.
Kwa hiyo na wote hapa inabidi tujue kwamba hija zipo tatu.
Yeah.
Tena ngoja nizisome vizuri hapa ili tuzishike siku nyingine. Mtu hata akituuliza ili swali tunakuwa tunajua majibu ni nini.
Kumjibu.
Ehe, hija zipo za aina tatu. Ya kwanza ni ifrad. Ifrad, ya pili ni kiran na ya tatu ni tamatu. Hizo ndio aina tatu za hija.
Sasa mwandishi, kama nilivyokusisitiza mwanzo, unajua kulikuwa na shekhe mmoja anaitwa Shekhe marehemu lakini sasa hivi Shekhe Abdallah Saleh Farsi. Unapokwenda kusoma kwake, siku ya kwanza umesoma, ukuuliza swali. Siku ya pili umesoma, ukuuliza swali. Siku ya tatu anakusimamisha, anakuambia wewe unajua kila kitu. Bahati mbaya sana kwako nasema, yaani na hii nakuongezea, sio nakulaumu, hapana, nakuongezea. Alipokuambia haya na ukayaandika, ungemuuliza huyu, leo tusingepata tabu, leo ungetufafanulia hizi
Kabisa kweli.
hii ifrad nini,
Maana yake hapa mimi sasa nitakachokifanya lazima
uanze na upya, uanze upya.
nirudi kwake tena anifafanulie hii kwa nini inasaidia nini na maana gani.
Ina nini, imekuja wakati gani, ilikuja kwa vipi?
Sawa
Maana vitu vyote hivi vimekuja, hata hizi aya za Qur'ani zimekuja kwa sababu maalum.
kabisa.
Tuko pamoja eh?
Tuko pamoja. Nashukuru sana mzee wangu.
Asante sana.
Haya, mpenzi mtazamaji, kawaida ya Africa TV, mtu ninapomuuliza swali akalijibu kiufasaha kabisa, basi mtu huyo simwachi hivi hivi, lazima nimwachie zawadi. Kwa hiyo shehe wangu pale lazima apate zawadi kutoka Africa TV. Kwa hiyo nakuomba usiondoke kwenye TV uone mtu anavyokabidhiwa zawadi, anavyobaki na zawadi yake hapa. Hii ni elimu ya dini. Elimu ya dini kiukweli, tunapojadili kuhusu dini tunamfurahisha Mwenyezi Mungu kwa sababu kitu cha kwanza ambacho kimetufanya yeye atulete duniani ni kumwabudu yeye.
Dhahiri.
Niko sawa? Hiko ndio kitu cha kwanza kabisa.
Dhahiri kabisa.
Hivi vitu vingine ni vurugu tu za dunia, lakini jambo la kwanza ni kumwabudu Mola wetu.
Asante. Allah.
Namba zawadi ni mkabidhi ndugu yangu hapa. Mzee wangu, hii zawadi namkabidhi ndugu yetu hapa.
Alijibu swali vizuri bwana. Sheikh Suleiman, zawadi yako hii bwana kutoka Africa TV. Sasa tunaomba uifungue nisije nikaondoka ukalipuka au ukakabidhi bomu, ukakabidhi bomu. Ni t-shirt. Hebu itinge bwana hiyo. Sasa umependeza. Umependeza bwana. Una neno lolote la kutuachia?
Labda nitoe tu shukrani.
Sawa.
Nisema alhamdulillahi rabbil alamin wa summa salatu wassalamu alhamdulillahi rabbil alamin. Imani, mimi niwashukuru sana kwa kufika kwenu, pia kwa kutupa changamoto hizi. Maana changamoto za kiimani, unajua kuna mitihani sana kwa rika zetu sisi vijana.
Ndio.
Lakini niwashukuru sana kwa ujio wenu. Basi Allah awafanyie wepesi, muende huko mbele mzidi kuwakumbusha, kwa sababu hii nafikiri tupo katika ukumbusho. So mmetukuta labda tulikuwa tunaongea mambo mengine mengine, lakini leo mmetuingiza katika jambo la kiimani. Basi mimi niseme niwashukuru sana, Allah awafanyie wepesi, pia muwe na mioyo hiyo.
Amin.
Basi mpite kwa kila maeneo, mnaona kidogo kuna mitihani mitihani, ili mtu afanikishie. Mimi niseme alhamdulillah.
Asante sana.
Karibuni sana.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji, mpaka hapo tumefika mwisho wa kipindi. Ulikuwa na mimi Maulid Ali, lakini naomba kwanza usiondoke, tunamaliza na dua.
Amen.
Tunaomba dua.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Al-Fatiha.
Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Amin.
Thumma salatu wassalamu ala rasulil karim Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Amin.
Allahumma salli ala Muhammad.
Amin.
Wa ala ali Muhammad.
Amin.
Wa barik wa sallim wa salli ala jamil anbiya'i wal mursalin.
Amin.
Wa ala kulli malaikatil mukarrabin.
Amin.
Wa ala ibadillahi salihin.
Amin.
Birahmatika ya arhamar rahimin.
Amin.
Allahumma inna nas'aluka imanan mustaqima.
Amin.
Wa fadlan daima.
Amin.
Wa nadharan rahmata.
Amin.
Wa aqilan kamila.
Amin.
Wa ilman nafi'a.
Amin.
Wa qalban munawwara.
Amin.
Wa tawfiqan ihsana.
Amin.
Wa sabran jamila.
Amin.
Wa ajran azima.
Amin.
Wa lisana dhakira.
Amin.
Wa badana sabra.
Amin.
Wa rizqan wasi'a.
Amin.
Wa sa'yan mashkura.
Amin.
Wa dhanban maghfura.
Amin.
Wa amalan maqbula.
Amin.
Wa du'a mustajaba.
Amin.
Wa liqa'an nasiba.
Amin.
Wa jannata firdausa.
Amin.
Wa ni'man muqima.
Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala jamil anbiya'i wal mursalin wa alihim wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sheikh Maulidi, asante sana.
Shukran sana mzee wangu.
Mwenyezi Mungu ajalie kheri.
Asante.
Leo na siku nyingine inshallah.
Asante sana.
Umepata bahati kaja ustazi wetu. Awasema bwana Sheikh Maulidi bana, umepata bahati sana kuingia kijiwe chetu hichi cha kahawa.
Ndio.
Kwa bwana Salum Raisi.
Ndio.
Awasema bwana, umetukuta vijana lika mbalimbali na wazee. Awasema bahati nzuri Mwenyezi Mungu ameleta heri zake kwa sababu mmekuja kutafuta mambo ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Akaletwa shehe. Awasema bwana, na Mwenyezi Mungu kamvuta. Kaja na kweli paka tumekutana nayo.
Kaja wakati sahihi kabisa.
Traibu kabisa. Kwa maana hiyo shehe wangu, tunakuombeni safari njema na kila mnapokwenda Mungu akubarikieni.
Amin. Asanteni sana ndugu.